HUJAFA hujaumbika, na hilo litapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo. HUJAFA hujaumbika, na hilo litapita. Usikate.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani ambalo unataka tuongee?
Mimi na yeye nataka tuwe marafiki.
Unataka tuwe marafiki?
Ndio.
Asa mbona mimi sioni, utakuwaje na rafiki ambaye haoni?
Kwani mtu ambaye haoni hawezi kuwa na rafiki?
Unajua walemavu uoga, sisi tunanyanyaswa.
Hamna, mimi siwezi kukunyanyasa. Nimeiali mwenyewe, ndio maana nimekuambia nataka tuwe marafiki.
Sasa mimi naanzaje kukataa sasa na sioni wewe unataka kuwa rafiki yangu, mimi naanzaje kukataa sasa?
Kwa upo tayari?
Mimi nipo tayari.
Asante kwa kunikubalia, lakini natamani kwa baadaye tuje kuwa na familia.
Oh, unataka tuje kuwa na watoto?
Eh.
Sawa, si utakuwa wewe unanifundisha.
Nakufundisha nini tena?
Yeah, sasa mimi sawa, wewe mtoto tutapateje?
Haya, nakufundisha usijali.
Haya. Sawa, Zai. Wazazi wako sasa watalizia?
Kuhusu hilo Dani, usijali. Mimi wazazi wangu hawezi kunichagulia mwanaume wa kuwa naye.
Maana mimi naogopa sana kunyanyaswa.
Wala hata usiogope, kuwa na amani.
Mimi kipofu naona giza.
Baba we.
Eh, mwanangu.
Hii kuna binti nimempata.
Kweli. Binti gani huyu?
Zai, nimempata Zai.
Zai huyu?
Eh.
Mama yake sasa.
Hata sasa mimi kwani mimi nikamwambia yeye kaniambia mimi nisiogope kitu.
Amekupenda jinsi ulivyo mwanangu hivi?
Kasema yeye anipenda hivi hivi na madhaifu yao.
Mama yake. Mama yake ni kimbembe hapa.
Sasa kwamba anaweza akaja kutukataza.
Foka tu, yule atakupiga anapiga yule mwanangu.
Sasa baba, mbona ni changamoto sasa?
Sasa hapo mimi nimechanganya. Yaani umesema mwanamke mwenyewe amekupenda jinsi ulivyo. Shida mama yake na wenyewe wanakaa uwezo.
Sasa mi tumeyaweka sana. Yeye amesema kwamba anatamani tuje hata kuwa na familia.
Ni kweli hamna anayewakataza. Mimi mwanangu kwanza nimefurahi. Wewe kupata mwenza.
Ndio.
Shida itakuwa kwa mama yake. Atakubali kweli? Atasema wewe umeolewa na mtu fulani ana matatizo haya. Na mama yake mimi namuogopa. Yaani sio wewe tu, mimi mwenyewe namuogopa na namfahamu hapa mtaani.
Baba, mimi nipo tayari itakavyokuwa, hata kama akija kunitesa mimi nipo tayari.
Tajitahidi mwanangu, tutajua tafikia wapi.
Asante.
Takusaidia, tutajua tunafikia wapi, tutaongea na mama yake. Atakavyosema tutakubali hiyo. Utafanyaje sasa? Yule mwanamke ndiye amekupenda na amekwambia yeye yupo tayari kwa kila kitu jinsi ulivyo.
Sawa.
Bila shida mwanangu.
Mimi kipofu naona giza, nani mwingine kuniongoza? Maisha yangu yote giza, nani mwingine kuniongoza? Changamoto nazopitia.
Dani. Mizai.
Nipo huku nyuma pembezoni.
Umekaa huko nyuma?
Eh, naotea jua.
Sawa. Umekaa huko?
Eh, nimekaa hapa naotea jua. Eh.
Ah, ngoja mimi nichukue kiti.
Ah,
Unaendelea?
Mimi yani mimi naendelea vizuri, yani wewe acha tu.
Una furaha?
Mi si lile wazo nikamwambia baba, umeona? Yeye baba naye akasema atatupa baraka.
Sasa ulianzaje kumwambia baba yako?
Unajua Zai, kwa sababu Baba yangu ndo mtu wa karibu. Sasa nisipomwambia huoni kama itakuja kuleta shida.
Ni hata aibu hapo kumwambia.
Sasa mimi siwezi kwa sababu hata simuoni, yani mimi nikaona tu bora nimwambie, alafu yeye ndo babangu.
Akasemeje?
Akasema sawa, ila anamuogopa mama yako.
Babako naye anamuogopa mamangu.
Nasikia yani mama yako wewe ni mkali wewe.
Hamna bwana, mamangu mimi sio mkali.
Sawa.
Kama tuje kuona.
Yaani mpaka unanifanya niamini kwamba wewe kweli unanipenda.
Ona ulikuwa uamini kama mimi nakupenda kweli?
Maana yani kipofu kupendwa yani da, yani unajua yani kuamini ni kazi yani.
Mimi nakupenda kweli.
Yani mpaka natamani nikuone, yani isemi mwenyewe nakupenda, yani wewe hujui.
Sasa unanipenda auone.
Mimi si tayari nishakuamini. Umeona?
Kipofu naona giza, nani mwingine wa kuniongoza?
Asante. Kijana, naomba msaada.
Habari gani baba?
Kijana wangu haoni, nataka nipeleke hospitali.
Haoni kweli?
Haoni.
Nyie sio matapeli sasa. Maana matapeli ni wengi hapa kijijini.
Hapana kijana. Hapana kijana, siwezi nikaja kwa ajili ya kutapeli hapa. Haoni hata ukimwangalia.
Kweli wewe?
Haoni. Pole. Asante. Asante. Pole kijana.
Asante.
Kijana, tulia hapo kwanza.
Asante.
Nisaidie 20,000.
Asante sana. Karibuni eh.
Asante, ubarikiwe. Asante.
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 HUJAFA hujaumbika, na hilo litapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo, hujafa hujaumbika.
Hodi. Mama Maria mkafunza genge kweli jamani. Limao ina maji. Nyanya chungu. Ndizi za kuiva. Mwe ushindwe wewe. Hodi mama.
Hujaumbika.
Limependeza lenyewe, nishindwe mie mie.
Yaani ushindwe mwenyewe shoga yangu.
Hey, nyanya chungu hao.
Yaani zimewaka kama zote.
Dagaa wa kutosha. Shoga yangu mimi nimekuja bwana, nisitiri mwenzio.
Shoga yangu we sema una shida gani ndugu yangu, mimi nitakusaidia.
Na nikopeshe dagaa. Ni mpaka aibu, lakini nibebe hivi hivi jamani. Si unajua tena maisha yenyewe haya. Sijui nichukue karanga, sijui mafuta.
Hata ueleweki shoga yangu.
Nishauri na wewe leo nile nini?
Mume wako wago unampata.
Haki ya Mungu. Dagaa hao. Nataka mafuta. Haki ya Mungu.
Shoga yangu, kabla hujaondoka, nina ubuyu nataka nikupe. Hebu njoo tukae hapa ndugu yangu. Hebu nyanyua kikapu kwanza.
Ubuyu tena.
Shoga yangu, si unajua tena nakwambia hapa Uswahilini.
Hey, mji umeendelea jamani. Hey.
Mimi kipofu naona giza, nani mwingine kuniongoza?
Shoga yangu Mama Zai, nataka nikwambie. Hivi umelizika na yule Zai kutoka na yule kipofu?
Niambie. Zai?
Zai huyu hujasikia mtaani? Yamezuka kote kote huko kwa kina mama cha usiku, kina mama urembo, kina mama nani. Wewe uko wapi shoga yangu? Upo dunia ya ngapi?
Mama Mariam. Kwanza ndo nasikia leo. Zai na huyo kipofu huyo kijana huyu mwenyewe namuonaona hapa mtaani.
Huyo huyo tena kijana mwenyewe maskini shoga yangu, wewe na hela zako zote zile, mtoto wako mrembo shoga yangu, naenda kumpeleka pale hata chaka. Lo.
Hey, yani sipati picha mimi huyo kijana kwanza hawezi.
Hawezi, binti yako ndo amependa.
Yani apende. Yani apende asipende, mimi ndio mama yake. Hawezi mwanangu, yani hawezi.
Yaani shoga yangu kwa hapo uwezi. Maana inaonekana wanapendana. Wewe cha kufanya, fanya kama vile unampeleka Zai kusoma. Hapo ndo utamweza huyo kijana.
Yaani Zai haendi kusoma, haendi kokote kule, takaa naye tu nyumbani. Mimi tu kama unanifahamu.
Sijui utafanyaje na huyo binti yako, utajua mwenyewe. Mi yangu ndo hayo nimeshayatua.
Nashukuru bwana. Mimi nashukuru kwa taarifa, nalifanyia kazi na nitatekeleza. Mimi mama Zai sishindwi kitu bwana. Yaani sishindwi, hilo limeisha.
Yaani litekeleze tu ndugu yangu. Watu wenyewe maskini wale, ukoo mzima vipofu, mara viwete.
Hey.
Utawapeleka wapi hao wajukuu shoga yangu?
Yeah. Yaani hilo.
Hey!
Hujafa hujaumbika.
Zai we.
Niambie.
Yaani wewe mi nashukuru wewe kwa kunitoa mimi out yani.
Kwa hiyo umefurahi
Yani mimi nimefurahi sana yani.
kweli au unanidanganya?
Yani mimi nimefurahi sana yani. Unajua mi pale nyumbani nabaki na baba tu yani, akitoka mi nakuwa mpweke. Da, yani basi tu yani.
Najua, ndio maana mara nyingi huwa napenda sana kutoa pale kwenu kupeleka sehemu nyingine.
Da, asante.
Alafu nikwambie kitu Dani,
Niambie.
nimekuletea zawadi.
Yani wewe umeletea zawadi gani wewe?
Mbona una haraka kutaka kujua zawadi gani?
Sina kupenda wewe.
Aya, nimekuletea. Kwani unapenda zawadi gani kwanza?
Yani mimi ukinibebea mimba wewe, ukiniletea mtoto mimi wewe.
Kwa ndo zawadi ambayo unapenda. Sawa. Lakini kwa leo nimekuletea mkufu.
Umeniletea mkufu?
Ndio.
I see, asante sana yani.
Nitakuvalisha basi.
Sawa.
Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Huu mkufu au hii cheni ni ishara yangu ya upendo kwako.
Da.
Umependeza
Kweli.
kweli.
I see.
Yaani ungekuwa unaona wewe.
I see.
Nilikuwa siamini nilichokuwa naambiwa.
Nani? Nani wewe? Nani?
Kaa mama. Mpaka huku.
Sitaki unithibitishie maneno yenyewe nayasikia mtaani. Nijibu ili niwe na jibu la uhakika. Wewe na Dani mpoje naye?
Mimi hapa ni mtu wangu mama.
Mtu wako?
Ndiyo.
Watoto wa siku hizi kiurahisi rahisi tu mtu wangu. Mtu wako kiaje?
Sasa mama, nikujibu nini? Mimi ni mtu wangu na nampenda.
Ustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni kweli. Tangu lini mzima na kilema wakaendana endana ukampenda kweli?
Kwani mama, Kilema sio mtu.
Sio mtu. Mwanangu Zai, huyu saizi kipofu. Ukiwa na huyu kijana, ukabeba ujauzito wa huyu kijana, utakuja uzae mtoto wa ajabu. Unafahamu ajabu? Mimi sitaki tuharibie huko. Kwa ustaarabu wangu. Sitaki nikaiharibu siku ya leo. Sitaki tukavurugana. Mwanangu, naomba nilichokiona leo kiwe mwanzo na mwisho. Na urafiki wako wewe na Dani uishie hapo. Sitaki kuendelea kuongea zaidi.
Mama, haiwezi kuwa mwanzo wala mwisho mama.
Twende.
Siwezi kumwacha Dani hapa mama.
Nasema twende.
Siwezi mama.
Na wewe kijana, utakapomwona Zai anakushika mkono au anakuita, naomba ukatae. Nimekupa onyo la mara ya kwanza.
Bana mama, hawezi kutembea peke yake huko.
Sitaki kurudia tena.
Hujaupita na hilo litapita, usikate tamaa.
Nikwambie shoga yangu Zai,
Niambie.
nikapata mwanaume. Mwanaume yuko vizuri, ana gari, ana mahela.
Eh?
Ametokea kunipenda na yuko tayari kunioa.
Usiniambie.
Hapa nilipo, yani najiandaa Jumatano twende nyumbani.
Ataenda kweli?
Anaenda we. Yaani kwangu hawezi kufanya chochote.
Mbona wanaume wa siku hizi?
Yaani nimemweka hapa. Afurukuti.
Usimwamini sana Elena, wanaume wa siku hizi waongo.
Amna, yani yule anaonekana kabisa yani yuko serious. Yaani yuko serious, anakuja kila wakati ananisumbua kuhusu hilo swala. Nimemzungusha wewe. Nikaona sasa bora nimkubalie. Na nimekubali.
Sawa, lakini Elena, ngoja kwanza.
Wewe niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie, japo ni siri ambayo nilikuwa nimeiweka kwa muda mrefu moyoni mwangu, lakini nimeona inanitesa.
Ndio. Ni kitu gani hicho ambacho kinakusumbua?
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nataka nikwambie, uwezi kuenda unaweza kanishauri. Bwana, kuna mwanaume nimempenda.
Nione. Usiniambie ni nani huyo ambaye umempenda?
Wewe acha tu, mwanaume mwenyewe ni kipofu ndugu yangu.
Kama nakuona vile. Zai, umempendea nini sasa?
Kweli. Nimempenda tu hivyo hivyo na ukipofu wake. Najua nikiwa naye hata kuwa na wanawake wengine.
Kwa hiyo Zai, hayo ndio maamuzi yako?
Ndo maamuzi yangu, lakini mamangu hataki hata kusikia.
Hebu subiri kwanza. Lakini hapa mtaani mbona kuna wanaume wengi tu na wana uwezo? Kwa nini umetokea kumpenda huyo kipofu?
Moyo wangu ndo umeamua, kwa hiyo siwezi kubishana na moyo wangu.
Kweli?
Kweli.
Yaani umechukua maamuzi magumu, lakini mi ngoja nikushauri kitu. Sio mbaya, kwa sababu hata kipofu na yeye ana haki ya kupendwa, na ukimpenda mtu haiangalii kwamba yukoje, yaani haiangalii kwamba huyu ni kipofu, ni kiwete, ni nini. Yaani ukitokea kumpenda mtu unatakiwa umpende kweli.
Na nampenda. Ila jana mama akatukuta sehemu tumekaa naye.
Kwa hiyo
Nilikuwa nimemnunulia zawadi. Ila tunamvalisha shingoni, nimeshamvalisha sasa nimemaliza. Mama sikatokea huko kanigombeza na kunitoa. Nikamwacha pale pale, kwa sijui kama aliondoka au kuna mtu alimsaidia, mpaka saizi sielewi.
Kwa hiyo
Kwa hivyo na hata nikitoka hapa niende kwao nikamwangalia.
ila hapo umependa shoga yangu, yaani umependa.
Yaani
Usinichekeshe.
Mimi kipofu naona giza, nani mwingine kuniongoza? Maisha yangu yote giza.
Odi? Karibu. Habari yako binti? Marahaba. Hivi Elena amepanga chumba gani? Chumba kile cha kwanza. Elena! Helena!
Abe, nakuja.
Toka haraka.
Ah, mama. Shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani hapa.
Salama.
Sasa mimi mwanangu hata Sky.
Karibu ani ndani.
Karibu, ngoja nikupe kiti.
Yaani mwanangu hata Sky sina shida na kiti wala cha nini.
Karibu, mbona juu juu? Nini shida?
Hapo mwanangu umepanga?
Ndio nimepanga mama, kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo ujinga uliofanya kwa wazazi wako kuja kupanga ndio maana kumshawishi na mwanangu.
Kwani mama nimefanya nini? Mbona uko juu juu hivyo?
Kilichonileta hapa ni kuhusu Zai.
Zai kafanya nini kwani?
Unajifanya hujui eti? Hivi mwanangu, hukumshauri kabisa Zai utafute mwanaume mwingine mpaka kumpenda kipofu?
Hapana mama, wala mimi sikumshauri Zai kwamba awe na huyo kipofu. Ni mwenyewe moyo wake alitokea kumpenda huyo kipofu. Tena alisema kuwa akiwa na huyo kipofu hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo wataishi maisha yao mazuri.
Na ukalizia.
Kwa nini silizie? Mtu akishapenda amependa mama, wewe huwezi kaingilia mapenzi ya watu wawili. Lakini mbona hamna tatizo? Kwani kipofu ana ubaya gani akiwa na mwanako Zai?
Hamna shida Zai kumpenda kipofu? Kwa nini nayo simpende kilema kama hamna shida? Yaani nashindwa hata niongee. Anataka niletee laana kwenye ukoo wetu. Akija kuzaa mtoto mwenyewe naye kilema cha ajabu, kwa sababu huyu kijana ana ulemavu wa kipofu. Haya, na Zai ikija kutokea ndo ana mimba ya huyu kijana, sijui mtoto atakayezaliwa, sipati picha. Kwa hiyo binti, shida ipo, tena ipo kubwa kubwa kweli. Yaani mimi huyo kijana simtaki, na ukionana naye wewe mkiwa na Zai, huyo kijana mimi simtaki na sijamlizia, simtaki, asije akanichafulia. Asije akanichafulia kabisa huko wetu. Sisi hatuna ulemavu wowote ule na wala hatutaki ulemavu kwao.
Sasa Mazai, hapo mimi nashindwa kuelewa. Mimi kosa langu lipi? Yeye Zai kumpenda yule mwanaume kipofu, mimi nahusika na nini? Yaani mimi hata sikuelewi. Mapenzi ni ya watu wawili, hayaingiliwi. Zai kwanza sio mtoto mdogo. Yule ni mtu mzima anajielewa. Kwa hiyo acha watu wapendane, maisha yaendelee.
Mabinti wengine eti mtoto mdogo, mtoto mkubwa, maisha yaendelee. Na yeye angempenda hapa kiwete limuone ana shela shela hapa. Hey, anijui lakini sababu
Mimi kipofu naona giza, nani mwingine kuniongoza? Maisha yangu yote giza, nani mwingine kuniongoza? Changamoto nazopitia, maumivu ninaugulia.
Mandazi yamenukia.
Karibu kaka.
Asante. Mama, samani, no, naomba andazi. Mama, naomba moja. Ila mimi sina hela.
Mimi kipofu naona giza, nani mwingine kuniongoza? Maisha yangu yote giza, nani mwingine kuniongoza? Changamoto nazopitia,
Mama, mandazi yako matamu.
Asante.
Unajua kupika wewe.
Asante sana kaka.
Asante. Mungu akubariki mama.
Amina.
Si Dani. Dani.
Nani? Mama.
Wewe Dani, ni mimi hapa, Elena.
Na Elena. Nimekuja hapa kwa mama, nimesikia kwa mandazi nikaona niombe moja.
Dada muuza mandazi. Muongeze mandazi mengine nitalipia. Njoo kidogo kutuongee Dani. Ehe, Dani, habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Bana, mama mkwe wako Mmazai amekuja kwangu ana moto, mama ana moto hatari yule. Ananiambia eti mimi ndo namshauri mtoto wake awe na wewe.
Mama Zai alikuja kwako?
Amekuja kwangu nakwambia heka heka, nakwambia kafunga kaka kiunoni. Akasema kwamba eti mimi ndo nimeshawishi kwamba wewe uwe na mtoto wake Zai.
Kwa hiyo wewe ukamwambiaje?
Mimi nikamwambia wale ni watu wazima, wamependana, kwa hiyo wacha endelee kupendana, maisha yaendelee. Kwani mtu akiwa na kipofu kuna tatizo gani? Kunakuwa hamna tatizo. Hata mimi mwenyewe nawatia moyo, kama mnapendana kweli mpendane, endeleeni kupendaneni, mzae watoto, mwe na familia yenu. Kama ni tatizo hilo ni macho, Mungu anaweza akasaidia ukapona na maisha mengine yakaendelea.
Ina maana mi naweza nikaja kupona?
Unapona, Unaweza ukatenda miujiza na ukapona ukamuona huyo Zai mwenyewe.
Hey.
Kwanza unamjua hata kumjua uso wake.
Wewe yani mimi, yani kwa kweli mimi hata namshikaga tu kapua kake.
Unaweza ukapona kabisa na ukamuona.
Ndio.
Na lakini ukishapona msije mkaachana. Mimi nawaombea Mungu sana, yani muendelee na mapenzi yenu hayo hayo hadi watu washangae.
Mandazi yenu haya hapa.
Haya mama, asante nashukuru. Hela yako hii hapa.
Ah, umenunulia maandazi wewe.
Twende nikupeleke hadi nyumbani.
Asante dada.
Ah, twende hadi nyumbani.
Ah, asante.
Yai.
Ah, yani leo mimi nimefurahi.
Mimi kipofu naona giza.
Dadangu, nashukuru kwa kufika mahali hapa kwa sababu kwa jambo lilikuwa linanisumbua na nilisikia mitaani, nikaona hapana nikuulize. Hivi ni kweli anko wangu Zai amebeba mimba ya yule kipofu?
Kaka, jibu lake ni fupi tu, ni kweli yule kipofu kampa mimba binti yangu. Ila alichonifanyia Zai kaka, sitamani hata tuyaongelee hayo. Natamani tuongelee tu mada zingine kaka. Nimekuja kwako ili nipate amani kaka yangu. Leo unaanza kunirudishia hayo hayo yenyewe nimeyaacha huko nyumbani. Tuongelee mengine kaka. Masuala ya Zai na huyo kipofu wake tuyaache.
Asante dada, nakushukuru sana. Lakini hakuna amani inayopatikana bila kutatua tatizo la nyuma. Ukitatua jambo la nyuma unapata amani vizuri. Sasa nakuomba, kwa kweli ni tatizo na watu wengi wanamjua yule kipofu. Basi mimi ningeomba tulitatue kwanza ila kipofu ili upate amani wewe vizuri na mimi niwe na amani na anko wangu awe na amani vizuri.
Kaka, naona unaanza kunitafuta. Yaani kaka unataka unitibue, na mimi leo sitaki nitibuliwe wala sitaki kaka nikashusha hasira yangu hapa kwako. Naomba tuyamalize kwa amani. Swala la kipofu na mimba ya kumpa mimba binti yangu, mimi talimaliza. Binti yangu atatoa mimba, aidha atatafuta kijana yeyote yule hapa kijijini ndio ampe hiyo mimba, lakini kipofu mimi nimemkataa. Nimemkataa kaka, na nakwambia na yaani kipofu simtaki.
Dada yangu, hata Biblia yenyewe maandiko yanasema kipofu aliponywa na Yesu tena kwa kutumia tope tu za mavumbi. Hata yeye anaweza kupona, iwe hospitalini, iwe makanisani, iwe msikitini. Lakini hata Mtume Muhammad aliwapenda pia wale wadhaifu. Hasa kwa nini umchukulie kipofu kama mtu wa ajabu? Hata naye anaweza akapona, akafanya mambo mazuri kuliko watu wengine unaowadhania. Tena kama mtu mstaarabu zaidi.
Kaka, nyumbani wananiambia swala la Mungu. Kwako unakuja kuniambia swala la Mungu na kipofu. Huyo Mungu alikuwa wapi kumponya kipofu kabla hajampa mimba binti yangu? Alisubiri kipofu ampe mimba mwanangu ndo Mungu aje amtibu huyo kipofu? Alikuwa wapi kumtibu kabla hajampa binti yangu mimba? Yaani sitaki kuzisikia habari za Mungu, sitaki kuzisikia habari za kipofu. Mimi ninachotaka kusema ni kipofu sitaki awe na mahusiano na Zai, wala Zai kusema mimba ile ni ya kipofu, sitaki.
Dada yangu, mimi nilikuta hapa itwe na amani na tunaongea na wewe, niongea kwa ustaarabu sana. Sasa unaongea kama kaka yako mkubwa. Si tuko hao wawili tu. Na kwa kuwa tuko wawili lazima unisikilize. Na ukuta jambo unaongelewa mara kwa mara, wanaongelea habari ya Mungu, basi ujue Mungu yuko pamoja na huyo kijana au na huyo mtu. Hata walemavu nao ni watu, wanahitaji kupendwa pia vile vile. Waheshimiwe vizuri, wapendwe. Kumbuka wewe hujafa hujaumbika. Leo unaweza kuwa kilema au kuwa kipofu. Upofu sio wanapenda au vilema wanapenda. Walemavu hawapendi. Na ukikuta mtu anazungumzia mara kwa mara ujue unapendwa. Sasa ninachokitaka anko wangu mimi ni aishi na huyo Dani, maana yeye ndo kampenda na anastahili pia kupendwa. Utake usitake. Mimi ninachotaka anko wangu aendelee kuishi na huyo kipofu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa kaka. Ila naona mnanilazimisha nifanye kitu ambacho sikitaki, sikitarajii. Kwa kuwa wewe na mume wangu mmetaka Zai aishi na huyo kijana huyo, mimi nakubali aishi naye. Ila nitakachomfanyia huyo kijana, nisiendelee kusema kaka, nisije nikakosea.
Dadangu, ninachokushauri usifanye jambo lolote lile. Wangapi wameolewa na vipofu au wameoa vipofu au vilema na wako vizuri? Au wangapi wameoa maarubino na kuolewa na maarubino na wako vizuri kabisa? Wanatuzaa watoto wazuri na wanazaa watoto wenye akili timamu, wanazaa watoto ambao hawana matatizo yoyote aina yoyote ile. Ninachokushauri usijaribu kumfanyia jambo lolote lile baya, maana utajibebea laana na mizigo ambayo haikuhusu.
Mungu mwenyewe kaamua kumuumba akiwa vile. Anastahili kupendwa, anastahili kupewa haki zake zote za kimsingi kama binadamu. Ninachokushauri cha mwisho, usikaje ukasubutu kufanya hicho unachotaka kukifanya. Utajibebea laana na mizigo. Mimi kama kaka yako, yatakayo kukuta utajijua mwenyewe.
Labda, ila sina uhakika kama nitaweza.
Hujafa hujaumbika, na hilo litapita.
Zai.
Eh?
Hii dunia. Pole sana mama yangu. Hii mimba yako ni ya miezi mingapi?
Ina miezi 9.
Ah, pole sana. Unajua wakati natembea nimekuona kwa mbali lakini nikakufananisha kumbe ni wewe Zai. Pole sana.
Asante.
Miezi 9 ni mimba kubwa sana. Kwa nini unateseka kubeba mizigo mikubwa namna hii? Lakini ngoja nikwambie. Sasa hivi ulipo wewe inabidi utulie, usifanye kazi ngumu ngumu.
Mamangu aliniambia niende nikasenye kuni.
Kwa kweli wakina mama wengine ni wauaji. Pole sana Zai.
Asante.
Hey, yani nilikuwa ninahamu nimfahamu mshauri wa mwanangu. Wewe ndio kumshauri Zai? Unamshauri Zai kama nani? Unajua nilivyohangaika na huyu mtoto kijana. Kubeba tukuni tu ndio anafanya kazi ngumu. Kazi ngumu kubeba kuni. Kwanza ile ni moja ya mazoezi. Unataka siku ya kujifungua aje hangaike? Unakuwa unamwonea naye binti cheki unajitilisha huruma. Zai unanitafuta eti?
Sikiliza mama, unaoyaongea hayo yote ni ya kiroho mbaya. Uwezi ukamfanyia jambo baya mtoto huyu kumbebesha kuni mimba miezi 9 kweli mama? Una uchungu kweli wewe? Hivi mama yako wewe angefanyiwa hivyo ungezaliwa wewe? Miezi 9 unambebesha kuni, kuni zenyewe nzito namna wewe mama kweli wewe una uchungu na mtoto wako kweli? Siamini kweli kama huyu ni mtoto wako. Na kama hii ni tabia yako acha.
Naona unaongea unafaa kuwa mshauri eti. Sasa kuwashauri ni hawa Zai. Debe la mahindi lile. Mama naomba litwange kwa mkono. Tena ukimaliza kutwanga, naomba uyapepete, ufunde. Mimi nimekumbuka ugali wa kufunda mwanangu. Yaani nilivyo miss. Naomba uifanye hiyo kazi. Sasa wewe mshauri, unayejifanya wewe ni mshauri. Kama una uwezo wa kumshauri, hiyo kazi msaidie.
Hebu sikiliza wewe mama, kiustaarabu kabisa. Nikuulize swali moja la msingi. Hivi huyu ni mtoto wako kumzaa wewe?
Mimi mwenyewe baba nahisi sio mtoto wangu huyu. Kama alinibadilishia hospitali. Maana yake siku ile tulizaa wengi. Kwa matendo anayonifanyia Zai. Kwa matendo anayonifanyia Zai. Yaani Zai kweli Zai na uzuri wako wote huo. Kamzae na kipofu, kampende kipofu mwanangu. Yaani kwa hilo tu. Sina hamu na mtoto huyu.
Mama, kumbe una kauli chafu hata kwa watu wengine. Nilijua tu kwa mimi mwanao. Mtu wa watu umemuona tu leo. Lakini maneno unayomtolea sio mazuri. Mbona bibi yangu hakuwa hivyo mamangu? Haya malezi wewe uliyakuta wapi? Mama. Mungu wangu. Kwa nini?
Mama Zai.
Bema.
Vipi, mbona kuna kelele sana huko?
Bora jirani nimekuona. Hii hali nimeshindwa kuivumilia kama mwanamume mwenzako. Mimi nimetoka na safari zangu, nimefika eneo hili, nimemwona binti yako amebebeshwa mzigo wa kuni, mzigo mkubwa sana. Roho yangu imeniuma sana jirani mwenzangu.
Huyu Zai beba kuni?
Zai huyu. Tangu kuzaliwa sijaona hali ya namna hii mimi.
Wewe Zai, unaenda kwenye kuni? Wewe kwenye kuni mimba hii?
Mama aliniagizia nikasenye kuni.
Yaani mama yako unaenda kutuma kusanya kuni wewe kwa tumbo hii? Mama Zai. Zai, mwanangu, hebu naomba upumzike kwanza chini.
Lakini Lakini mume wangu mimi sina kosa, ni moja ya mazoezi.
kaa chini mwanangu upumzike. Mazoezi gani? Mazoezi gani? Wewe ulikuwa mwoga kabisa kipindi una mimba ya huyu Zai. Miezi 5 tunasema mimi nikajifungulia kwa mama yangu, kwa mama yangu. Umeenda kwa Bikabwila pale. Umetulia kwa mama yako, mimi nimekuacha. Leo hii unaona mwanangu ndio mtu wa kumtuma kazi wakati wewe mzima kabisa. Inatakiwa ndio msaidie mtoto huyu. Wazazi wengi wanatamani kwamba binti yake kibeba mimba hata alikoolewa huko, anaweza kumchukua akae naye yeye ili aoneshe upendo wake. Lakini wewe kama mama unaenda kumtesa huyu. Wewe mtoto wa kambo, si mtoto wako huyu? Eti. Sasa nasema kitu kimoja. Jirani, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana Nakushukuru sana hata mimi.
Nakushukuru sana. Sijawahi ona ili swala kwa sababu mimi sishindi nyumbani.
Ni kweli.
Na mwanangu ni mtu mmoja ambaye haongeagi ongeagi. Mwanangu ni mpole sana.
Ni kweli.
Yaani ana sura ya kisonono, ina maana ni sura ya upole. Hasemaji. Zai.
Kwa nini kuniambia baba yako?
Jirani, mimi naomba nikushukuru, nikuage, niendelee na safari zangu.
Asante sana.
Ila naomba muishi kwa amani kabisa.
Asante.
Hii hali imeniumiza sana moyoni.
Asante, asante. Asante, mimi nakushukuru sana.
Asante sana jirani.
Mama Zai, nikwambie kitu kimoja mwana mke wangu.
Asante sana.
Kwa sababu kwa jambo ulionifanyia kwa mwanangu mimi sijaridhika nalo na silitaki tena kulisikia. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Kama utarudia tena hili swala nikiligundua, mke wangu, nitakufanya kitu ambacho nilikifanya 2050.
Hujafa hujaumbika, na hilo litapita, usikate tamaa.
Zai. Zai. Wewe. Yaani unalala majembe umeyaweka ovyo ovyo. Wewe hujui hii ni hatari kabisa hii. Ona sasa faida uliyoipata. Matokeo yake ni kulala hata kazi hamna. Yaani mimi nakushangaa mwanangu Zai, uzuri wako wote huo, urembo wako wote huo, kuona wanaume wengine mpaka ukamwona yule kipofu. Yaani kwanza ngoja aje. Leo hii akija hapa. Yaani Zai ninavyomsubiri kwa hamu huyo kijana huyo. Sijui ulimpendea nini mwanangu. Wanaume wote hao, mimi nilikuzaa mwanangu wewe ili uje unisaidie. Ningeenda kwenye usista mimi nisingekuwa na mtoto mimi sasa ningekuwa nimekaa ofisini mimi. Lakini matokeo yake ndio haya Zai, nianze kuhangaikia wewe. Haya, huyo kipofu sijui anakuja nini mlishe mimi sijui wewe. Yaani mmenichanganya Zai. Fanya hata kazi mwanangu. Zenyewe umeshindwa. Mtu wa kulala tu, wa kulala tu. Utajishughulisha na nini wewe? Mume wako mwenyewe haoni. Wewe ndio wa kulala. Nani atakaye atafutie chakula? Mnanitegemea mimi. Sasa leo ngoja aje huyo kipofu wako huyo. Atanikuta leo. Atanikuta.
Lakini mama, mbona yule ni binadamu tu kama binadamu wengine. Alipozaliwa vile sio kama alipenda. Ni mipango ya Mungu. Mama, mimi yule mwanaume alikuwa ni chaguo langu. Kwani unanihukumu kiasi hicho?
Kwa hiyo mwanangu Zai, huyo Mungu wako huko mbinguni kwenye umetoka, sijui umetoka mbinguni unavyozaliwa. Ulizaliwa kwamba utakuja kuolewa na kipofu. Unamjua Mungu wewe? Kwamba Mungu alipanga wewe utaolewa na kipofu. Hiyo mipango ni ya kwako. Ukawachagua wote wote wote, pengine unachagua wanaume ukakutana na Mungu. Mungu akakwambia yeye mwanangu, huyu hapa ndo saizi yako eti. Sasa nasema naona mmenigeuza mimi kijakazi wenu. Amka nayo kapike. Tena leo unipikie vizuri.
Lakini mama, kumbuka hujafa hujaumbika.
Kweli kuzaa sio kwa watu.
Odi.
Hey. Karibu.
Asante.
Afadhali hata leo. Yaani wewe jamani, hata kama mkwe. Yaani badala ya kuleta dishi, ya kuleta matunzo kwa mke wako unaniletea ndizi na machungwa. Ndizi na machungwa tutapeleka hospitali na ndizi
Mama, mimi nitaishi naye.
Haki ya Mungu, yani kuna dhambi zingine hata Mungu mwenyewe anakushawishi kwamba utenda dhambi. Sasa Mungu niepushie, ngoja nini. Yaani huyu kijana huyu hivi nimfanyeje mimi? Yaani Mungu huyu. Na huo ni mwanzo. Subiri mwisho wake utakapokuja tena kanyaga mguu wako hapa.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Ah, mama, mbona kwa analomba kiasi hicho mama? Kuna mfanyia hivyo?
Mnapendana.
Mama, kweli wewe ni binadamu kweli wewe mama? Mbona kwa na roho ya kinyama hivyo?
Mimi nene nimenyolewa kinyama mwanangu.
Mama, umuone hata huruma mama. Ona hali yake mama, kweli unamwagia maji mama, kweli.
Yaani mwenye kumwonea huruma ulikuwa ni wewe. Wewe ndio ungemwonea huruma kijana wa watu. Ulikosa vijana wote hapa kijijini mwanangu wa kuambia mimba yao. Ukaja kumwambia kijana mwenyewe hata hajiwezi. Yaani wewe ndio unatakiwa umuonee huruma.
Mama, kwani unashindwa kumuonea huruma mama?
Sasa nakwambia kama unazijua huruma. Yaani huyu kijana sitaki kumuona. Nikifumba macho nikifumbua, sitaki kumuona hapa nyumbani kwako. Nisije nikatenda dhambi kubwa zaidi ya hii.
Sawa mama, mimi nitaondoka naye mama. Pole mama. Mamangu ana roho mbaya.
Wezai. Haya, rudi tena uchafu wako. Kama umeweza kumbeba yeye, rudi bebe na uchafu wako. Sitaki kuona, maana nikiziona hizi hizi zinakumbuka. Harakisha, harakisha.
Dakika moja.
Unalia na kulia binti. Nenda kaanze maisha.
Wewe ni mamangu kweli wewe.
Na mimi najiuliza, yaani mtoto wangu kweli itakuwa nimebadilishia hospitali wewe? Yaani wewe leo hii kweli mwanangu na uzuri wote huo ukambeba huyo kijana. Naomba uondoke, naomba uondoke, naomba uondoke.
HUJAFA hujaumbika, na hilo litapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo.
Naona giza, giza, naona giza, naona giza, giza, naona giza, naona giza, giza. Mimi kipofu naona giza, nani mwingine kuniongoza? Maisha yangu yote giza, nani mwingine kuniongoza? Changamoto nazopitia, maumivu ninaugulia.
Zai. Ameniharibia siku kweli mwanangu leo. Na yule baba yule. Ila nimemkomesha. Wenyewe wanadhani kulea mimba kazi ndogo. Kulea mimba kazi, yani kazi kweli. Ndio maana vijana wengi wanakataa mimba. Yaani mimba inakataliwa, lakini akiwa mtoto ndio anakuwa mzuri. Sasa yule kijana na venyewe aone. Sijui huko kwao huko, sijui. Ila ameniharibia siku mwanangu. Nimemgaramia, mimi nimemgaramia eti leo hii mtoto wangu ana miezi 9 anakaribia kujifungua ndio mtu analeta tu machungwa. Eti anakuja na vindizi vyake chetu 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 chetu. Amejitoa kabisa ufahamu. Kulea mimba ni kazi jamani.
Odi.
Karibu.
Wewe Mazai. Hivi mama unajitambua kabisa? Na kwanza unajitambua? Mimi niko, yani mimi naishi mwenyewe na mtoto wangu. Leo unaniletea na mtoto wako yule mwenye mimba. Mimi nitaleaje? Alafu chumba chetu tunakaa kimoja. Hivi mama unajitambua kabisa?
Yaani wewe baba, wewe baba wewe. Yaani nakuheshimu, nakuheshimu. Naomba heshima zangu zisije zikavunjwa leo. Huyo mtoto wako huyo anapompa mtoto wangu hakujua kama mna chumba kimoja. Hey. Hey, yaani mtoto wako amenivuruga na wewe unakuja kunivuruga.
Mimi Mazai sijaja kwa lengo baya. Nimekuja kwa lengo tueleweke sawa. Yaani kijana mwenyewe mmoja amenichanganya. Yaani asingekuja huku yote asingekuwepo haya.
Mama Zai, sisi ni wakubwa, inatakiwa tuyaweke sawa, mimi na wewe. Kijana anajua ni chanzo ameenda kumwanza binti yako, lakini hakujua kabisa, yani sio kwamba hakujua, anajua mwanzo hadi mwisho kwamba mimi sina mke. Yule pale hata mimi leo akijifungua kwangu, nani mwenyewe atamhudumia yule mtoto?
Kama namuona vile mwanangu ameumwa uchungu huko. Ndio ujiandae. Yaani hivi hujanishukuru. Miezi yote niliyokaa naye hapa haujanishukuru. Mimi nilijua wamekaa kimya, wapo kujipanga panga, wataniletea vitu vya kumfariji mwanangu, ndio mnaniletea hivyo. Mimi sitaki tuvunjiane heshima mlivyokuwa na adabu. Tena si ndo mali mmeambizana na mtoto wako ndo mali, manake ameleta ameondoka na binti yangu. Sasa nashinda hata kuelewa ndo mali au ndo ulimtuma mtoto wako.
Ni sawa, siwezi nikabishana na wewe maana umeongea mengi sana. Kwa sababu umeamua wewe, sawa, nitajitahidi nitamlea. Kwa sababu kama mtoto wangu tu mwenyewe toka yuko mdogo mpaka amekua, nimeweza kumlea mimi kama mimi. Na huyu nitamlea, shida hamna. Niache niende.
Nenda bwana, unapokuja uliniaga. Na ninakwambia mwanangu akipatwa na tatizo ndipo utakaponijua. Yaani ndipo mtakaponijua. Mimi Mama Zai, mimi nimemlea kwa shida Zai mimi, afu leo hii mnakuja kumchezea chezea mnavyotaka. Nenda kalee.
Najua matajiri mkipata ndivyo mlivyo. Lakini jua aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Kuna siku atachukua ulicho nacho atanipa mimi. Naenda.
Kulea mimba kazi bwana, hata vijana wenyewe wanaikataa. Mimba, mtoto ndo mzuri, lakini mimba, mwache hangaike huko, hangaike huko, akizaa tu Zai. Mguu wangu kwenda kuchukua mwanangu. Sijui nipike, yani amenipotezea mudi huyu. Ila jamani kuna binadamu mwingine sijui mbwa. Naye baba Zai jamani atatoka msikitini huko aje aniambie njaa njaa.
Hujafa hujaumbika, na hilo litapita, usikate.
Ustazi wangu.
Habari.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Heli.
Heri.
Habari ya huko msikitini?
Safi ndugu yangu. Mbona ya tuonani ndugu yangu?
Ni kweli nimetoka huko kwako, nilichokutana nacho ni cha hatari.
Ndugu gani ndugu yangu?
Mama Zai kamfukuza binti yako kamleta kwangu na mimba ile.
Mama Zai mke wangu?
Ndio. Na mimi anajua kabisa mimi niko mimi na mwanangu. Niko na mimi na Dani chumba kimoja. Leo hii kamfukuza binti yako wewe. Aje nikae naye kweli pale?
Yaani hilo swala limenisikitisha sana baba Dani. Yaani mke wangu mimi Mama Zai ndo anamfukuza nyumbani mwanangu. Hiyo haya mamlaka amempata kwa nani? Kwa sababu mimi nilishakaa naye mwanamke, nilishaongea naye. Nikamwambia mtoto mwache abaki nyumbani hapa. Umeelewa? Mwenyezi Mungu na ndio maana alimwambia Ibrahimu amtoe Isaka kama zabihu au kama kafara, lakini mimi mwanangu nimemtoa kama sadaka kwa mtoto wako Dani, kwa sababu unajua kwamba hizo ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa huyu mwanamke anataka kuniharibia baraka mimi. Tunasali kitu gani sasa?
Hapana, mimi sijaja kwa ajili ya nyinyi mkosane.
Ehe.
Na hayo ni mambo ya ndoa yako.
Ndio.
Mimi najua kabisa nyinyi ambao kidogo mna uwezo, huwa sisi mnatunyanyasa sana.
Astaghfirullah, hapo unanikosea sana ndugu yangu.
Na kwa sababu mmeamua kunipa mimi ule mzigo, acha mimi nitaulea kwa sababu nyinyi ndio mmeamua.
Ulikofika ni mbali sana. Maneno uliyozungumza ni mazito, mimi mwenyewe amenichoma na kitendo hiki kilichofanyika na mke wangu mimi sijakipenda. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba niende nyumbani nikazungumze na mke wangu, alafu majibu tutakupa.
Mimi nitashukuru.
Unaelewa ndugu yangu? Naomba usiwe na wasiwasi wowote, sisi ni ndugu, sisi ni watoto wa baba mmoja. Unaelewa? Kwa lazima tushirikiane kwenye hili swala. Na ninafahamu kabisa kwamba yule binti akishajifungua mtoto, mimi nimetamani kajukuu kangu bwana. Napenda kushika kajukuu, napenda kushika kanyenyenye.
Ndio.
Kama katoto ka kiume sasa hapo, napenda kufutafuta zile tumbaku nini.
Nashukuru kwa hilo.
Kwa hiyo sasa sikia nikwambie kitu kimoja, kwamba wewe nenda nyumbani, mimi niongee na mke wangu, lakini najua hili swala litaisha kabisa. Unajua wanawake na miemko yao. Unaelewa ndugu yangu? Naomba nikaongee na mke wangu, mimi nitakujulisha.
Mimi nashukuru. Mimi najua mkishaongea utanijuza.
Haya, asante. Haya, asante sana. Karibu sana tena nyumbani.
Nashukuru. Nashukuru.
Haya, asante sana.
Asante.
Mimi kipofu naona giza, nani mwingine wa kuniongoza?
Mama Zai?
Be mume wangu.
Ah, mpo?
Tupo karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Habari ya hapo?
Salama za msikitini huko.
Ah, mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu anajalia.
Tukae hapa sasa.
Ah, Alhamdulillah.
Mume wangu alichonifanyia leo Zai.
Zai kafanya nini tena?
Sikaja yule aliyempa mimba.
Dani.
Dani kaja.
Ah, vizuri. Kama Dani amekuja, kuna shida gani kwani kilichotokea?
Mimi nikajua Dani amekuja, labda ameona mwenzie amechoka saizi ameleta hela ya matumizi. Alicholeta Dani, ameleta ndizi na chungwa ndio amemletea binti. Miezi yote hii niliyemlea mwanangu akiwa na mimba, ina maana alikuwa hali hizo ndizi hali machungwa. Yaani Dani nikaona amenikera, amenitibua, anaacha kuleta mali, anaacha kuleta dishi, anaacha kuleta vifaa vinavyohitajika kumpelekea mtoto mama mjamzito kliniki, anaanza kuniletea mimi machungwa na ndizi na muda ndio umeshafika.
Sasa mimi nilichokiuliza na kitu ulichoniambia ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeuliza Zai yuko wapi? Umeniambia amekuja Dani. Nafahamu kwamba Dani ndio aliyempa mimba binti yetu. Sasa nataka nijue Zai yuko wapi?
Ndo sasa naendelea sasa kukumalizia ilivyokuwa. Zai katoka nje kanikuta, ndo nipo kumuuliza sasa mtu wake sasa, sijui mtu wake, sijui ni mwite, manake kwenye umume bado hawajawa mume. Nipo kumuhoji sasa maswali, hivi ulivyoleta ndo dishi, hivi ulivyoleta ndo mali. Zai kapaniki, oh mama unamnyanyasa sijui, kaondoka naye. Nikamwambia nenda, unadhani nimekosea mume wangu? Yaani bora aende kulea mimba mume wangu ni kazi, bora ulee mimba mpaka itakapofika siku ya uchungu. Yaani mume wangu siku ya uchungu kwanza hospitali inahitaji hela, sijui vini. Yaani bora aende akapambane huko huko, atajua wenyewe, akizaa ndo nitaangalia kama naenda kumchukua au siendi kumchukua, au nimekosea mume wangu.
Yaani mke wangu, mimi nimekusikiliza sana sana sana. Leo ndo nimegundua kabisa kwamba mke wangu wewe huna akili. Kwa sababu jambo ambalo tunatakiwa tukae mimi na wewe tujadiliane, tunafanya maamuzi, wewe unafanya maamuzi peke yako. Kiongozi wa nyumba hii ni nani? Mimi si ndo kiongozi wa nyumba hii? Aliyekupa mamlaka ya kumfukuza Zai nyumbani kwangu ni nani? Eti aliyekupa mamlaka? Kwani toka mtoto yule amepata mimba mpaka leo anaishi kwa nani? Sisi mimi na ndo tunayemlea mtoto. Sasa maamuzi ya kumfukuza wewe umeyatoa kwa nani?
Lakini mume wangu Dani kanikosea. Wewe huoni kwamba ametenda ambacho sio? Ningeanza kukusubiria wewe ujulikane unatoka saa ngapi huko msikitini.
Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Kwamba wewe Dani mapungufu yake huyajui? Huyajui mapungufu ya Dani? Eh? Hakuna mzazi yoyote mwenye anapenda binti yake abebewe mimba nyumbani, na hakuna binti mtu yoyote ambaye anapenda mtoto wake aumie. Lakini tunaangalia kwamba Dani lazima awe na mke, lazima awe na mtoto. Sasa wewe kielele chako unafika unamchukua mtoto unampeleka kwa Dani. Unaangalia mazingira alikoenda mtoto unayafahamu. Unajua mtoto wa sasa anaishi maisha gani? Eti hivi mama zako upendi kutumia akili? Mtoto mdogo kama yule kushinda akili zai wewe. Mimi nasema kitu kimoja. Umesikia Mazai? Kwa sababu kwa kitu ulichokifanya hivi, ingekuwa labda kwa mfano mtoto wetu Zai ndio ana mapungufu, yani ni mlemavu. Kwa hiyo usingekubali mtoto wako apate mtoto, si ndio? Usingekubali kwa sababu ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Binti akiwa mlemavu au kijana akiwa mlemavu, wazazi wake ndio wanaomwangalia kwa wakati huo. Lakini wazazi tayari kwa sababu ni watu wazima, wanaenda kuzeeka na mwisho wa siku watakufa. Yule atabaki, nani atakayemwangalia? Lakini akiwa na mtoto, mtoto wake ndio atakayekuja kumwangalia baadaye. Lakini wewe leo hii unakuja unachukua unafanya vitu ambavyo vya kipumbavu, vya kipumbavu, vya kipumbavu. Sasa nakwambia kitu kimoja mke wangu. Nakwambia kitu kimoja. Hiki ukishindwa kukifuata, aidha mimi nakupa talaka uende kwenu, Zai arudi hapa. Hivi saa hizi nakuagiza umfuate Zai na mume wake wanakuja kuishi hapa nyumbani. Umenielewa? Mimi nimemtoa Zai kwa Dani kama zaka. Yaani kama sadaka mwanangu. Hivi unafikiri mimi namuogopa Mwenyezi Mungu bwana? Hebu sasa hebu ondoka mama Zai, mfuate mtoto. Wafuate watoto waje hapa.
Yaani mume wangu Dani aje aishi hapa nyumbani.
Kwa hiyo unataka talaka au unataka Dani na Zai waje waishi hapa? Hebu simama wafuate. Mimi sitaki kubishana bishana hapa. Nitakupiga vichwa vya ulimi mama Zai. Hebu wafuate watoto.
Ya jamani. Haki ya Mungu hii aibu hii. Yaani nikamfuate Dani kwa yote niliyomfanyia eti nije niishi naye hapa.
Yaani mimi nakutuma bado naendelea kuongeongea hapo, si ndio?
Lakini anioni bwana, ngoja nifuate.
Wewe. Wake wengine hapa.
Naona giza, giza, naona giza,
Wewe. Haya.
naona Hujafa hujaumbika.
Vipi mume wangu, unajisikiaje kuishi hapa?
Najisikia vizuri mke wangu.
Sawa, nikajua unajisikia vibaya.
Hapana, najisikia vizuri.
Lakini mume wangu, siku yote mimi naweza nikajifungua.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu. Nafurahi kusikia hivyo.
Wewe unapenda mtoto gani?
Mimi mke wangu napenda mtoto awe wa kike.
Wa kike? Sio wa kiume.
Mimi napenda awe wa kike afanane na mama yake.
Sawa, hata mimi mwenyewe pia napenda mtoto wa kike kama wewe.
Unataka ila nataka ngama kama achukua hata kapua kangu.
Pua yako tena? Awe. Hamna, bora kwangu mimi sio wewe.
Lakini Zai,
Niambie.
Mi natamani nishike hata tumbo lako nimsikie mtoto akiwa anacheza.
Sawa, haina shida.
Sasa si unajua mimi sioni.
Nitakuonyesha tu hata usijali.
Sawa.
Mimi kipofu.
Unataka kumsikia au kumshika?
Nataka hata kukata kushika tu.
Sawa.
Changamoto nazopitia.
Kumbe wewe una tumbo kubwa wewe.
Na tumbo kubwa.
Wewe. Namsikia mtoto.
Unamsikia? Sawa.
Namsikia mtoto. Anapiga mateke huyo, anapiga mpaka kwenye sikio.
Acha uongo huo wewe.
Kweli.
Muongo wewe.
Kweli, yaani huyu mke wangu itakuwa na atakuwa anajua kukimbia mbio huyu.
Kweli? Sawa.
Haki ya Mungu. Hapa na moyo uhitajika. Yaani nivumilie kabisa. Cheki alivyojiachia. Tanzania amejenga. Ila haya mateso haya. Hivi huu mzigo nimpelekee nani?
Nimefurahi sana leo. Bora mama alivyosema tuje kuishi hapa.
Kwa unafurahi kuishi hapa?
Nafurahi sana mke wangu.
Sawa.
Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Inatosha basi.
Wewe una wivu wewe. Unataka hata mimi nimsikie mtoto anizoee.
Jamani unanichosha. Sasa naomba naegemea na nilia kichwa chako kwenye tumbo langu, unanichosha.
Haya, sawa.
Nimejitahidi jamani, nimempokea, nimelea mimba. Bado tutaendelea kuishi naye. Ina maana mpaka uzee wao wote watakuwa wanakaa hapa. Na mtoto anayekuja naye sijui naye atazaliwa kilema, ila mwanangu. Lakini hamna, ataondoka mwenyewe. Labda nisiwe mimi. Mimi kabisa. Alafu nimekumbuka. Ngoja nikamwambie mke wake.
Mama.
Naona mmepumzika wenyewe baba. Zamida.
Pole na kazi.
Asante za hapa.
Safi.
Alafu Zai, nilivyotoka kununua vile vifaa, nimekutana na dokta yule wa Aurelia, dokta mkuu.
Nyato?
Ehe, huyo huyo Nyato. Kaniambia hivi, wewe tarehe zimekaribia za kwenda kujitazamia. Kwa hiyo anataka uende akakupiga ultrasound.
Sawa mama, haina shida.
Nzuri. Sasa mimi mwanangu nilikuwa natamani uende saa hizi asubuhi ili uwahi kurudi tuje tupike na kupika, afu akupe na majibu sahihi. Unaweza kukuta tukawa tunaendelea kukaa, kumbe ndo leo hii au kesho.
Sawa, haina shida.
Haya mwanangu, nenda.
Haya.
Na mimi leo nibaki na mkwe.
Mwanangu, mimi naenda, simsikia mama anavyosema.
Nimesikia mke wangu.
Haya, sawa.
Huko utembee vizuri, mi si unajua nina wivu.
Usijali. Haya.
Haya.
Haya mama, mbaki salama.
Haya mwanangu. Uwahi kurudi sasa.
Sawa, haina shida.
Haya, afu ukumbuke mjukuu wangu ajala huyo baba.
Haya, sawa.
Haya mwanangu.
Haya.
Baba, hivi mmekunywa chai leo?
Hapana mama. Alafu mama hata sijanawa usoni. Naomba maji ninayo usoni.
Nataka maji ya kunawa baba?
Ndio mama.
Haya baba, usijali. Ngoja nikakuletee baba yangu.
Sawa mama.
Usiwaze baba mkwe, yaani mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Ngoja nipelekee maji mkwe. Nataka maji. Maji. Yaani mimi nalea mimba yake hapa, nalea na yeye. Sasa ninalipwa. Watu bwana, ndio utalipwa na Mungu. Utalipwa na Mungu, tazani Mungu ambaye nilipa mtu. Maji tu. Yaani. Haya ndo maji. Haya ndo maji. Mtu ambaye haoni inatakiwa anawe maji kama haya. Haya ndo maji. Hebu nijaribu kwanza. Yanakuwa kweli? Ngoja nimpelekee. Nimpelekee tu maji. Nimpe na surprise. Kuna surprise babangu huko. Wewe huyu kupata mkwe wewe unadhania mchezo eh?
Nani mwingine?
Haya hapa maji mkwe wangu mwe.
Naam, mama.
Unajua umekuja kwenye dini yetu sisi hapa nyumbani hapa.
Ndio.
Itikadi yetu sisi ni Waislamu. Si ndio unajua?
Na nafahamu mama.
Ehe, sasa baba yangu mkwe, nimekuletea
Ndio.
hii kanzu hii uwe unavaa msikitini.
Umeniletea kanzu mama?
Nimekuletea kanzu.
Asante sana.
Amka sasa baba mkwe uvae, upime nione mwe. Yaani unajua venye nakupenda mimi je baba mkwe?
Unanipenda sana mama.
Yaani hata wewe mwenyewe najua umefurahi sana kuja kuishi na mimi hapa.
Ndio.
Vaa baba, vaa. Vaa baba yangu. Yaani sisi nadhani hata tuogopane. Hamna baba, usijali. Vaa baba, vaa.
Nisaidie kunivalisha mama.
Usijali babangu, usijali. Yaani mimi sipendi kabisa babangu mkwe uhangaike. Unahangaikeje? Unahangaikeje? Vae uende hadi msikitini.
Sawa, sawa mama.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni mkwe kumvisha mkwe. Ila umependeza.
Nimependeza mama.
Yaani umependeza na hii kanzu hii.
Kwa hiyo hapa imebakia barakishia tu.
Yaani barakashia akija babako mkwe lazima nichukue barakashia nikuvalishe.
Ndio mama.
Ila umependeza.
Asante.
Sasa nenda kanawe baba mkwe.
Ndio.
Kanawe.
Sawa mama. Asante.
Nenda nikushike mkono baba kanawe.
Sawa.
Kanawe baba. Kanawe uwe safi. Nawa baba vizuri.
Sawa.
Na baba nikupatie na chai. Kombe hiki hapa. Sogea sogea sasa huko. Naoga vizuri baba, naoga vizuri. Mtena kikombe kimekaa vibaba. Naoga, endelea tu kunawa baba. Nawa vizuri baba, nawa. Nawa baba, nawa. Nakumwagia.
Ma, mbona vinaniwasha?
Yanakuasha? Yaani maji yenyewe nakupa mimi yanakuasha hivi wewe mkwe.
Mama, vinaniwasha usoni.
Jamani, nikutendee wema gani wewe? Jisugue sugue, malizia hayo maji hayo. Haya mamangu.
Asante.
Saizi hapo naona uko vizuri.
Asante.
Yaani umependeza baba. Na fimbo hii hapa. Twende tukakae nikakuandalie chai baba. Kaa babangu wewe. Fimbo iwekee hapa.
Asante.
Haya, ngoja nikuandalie chai baba.
Asante mama.
Haya.
Mama mkwe saizi ananipenda, ananipa mpaka na maji na nawa. Nampenda sana. Ehe. Hapa akija mke wangu nitamwambia wema ambao mama mkwe saizi ananifanyia. Ehe. Ehe.
We dada, umejipaka manini tena usoni?
Nani Zai?
Eh.
Umejipaka manini usoni?
Mbona sijajipaka kitu?
Mbona una madude sijui maunga sijui manini?
Ah, hamna kitu.
Na ile dera tena nani amekuvalisha jamani?
Kanzu.
Ni kanzu hii? Ila mama jamani. Nini kitendo cha kuondoka dakika 2 na nakufanyia hivi?
Amenipa kanzu, amesema niendane na dini ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu ndo anavaa hivi jamani. Mama.
Zai.
Mama.
Zai.
Zai amekuja. Zai nini?
Kiuno mama.
Kiuno? Wewe Mungu chike ilivyochafuka jamani mwe. Zai kwamba niambie mwanangu.
Zai.
Lakini kwa nyato ulipofika amesemeje? Eh? Zai.
Jafika mama, anajisikia vibaya njiani.
Hey, itakuwa imefika mwe. Ita.
Mama nishike vizuri.
Jikaze mwanangu, jikaze. Sasa huku tuko, jikaze tuende hospitali mwanangu, jikaze. Jikaze, jikaze mwanangu, jikaze.
Zai.
Umesikia Zai?
Mama.
Ngoja nikaandae dishi sasa hivi. Umesikia mwanangu? Umesikia mwanangu? Jikaze mwanangu, jikaze. Utaacha watu wajae, watakufunga. Si unajua kijijini kwetu venyewe wachawi.
Mama panauma sana.
Jikaze mwanangu, jikaze. Yaani atakuja hapa atakuroga, watu watajaa. Jikaze mwanangu, jikaze. Twende tusogee huko kwanza. Jikaze. Jikaze mwanangu.
Mama.
Jikaze. Jikaze mwanangu, jikaze, jikaze, jikaze. Jamani na pikipiki ipo. Sogea basi ulalie huko niandae pikipiki. Sogea mwanangu. Naye baba Zai huyu kaniachia pikipiki hata kuendesha sijui kijana wapo yupo. Ngoja nimwangalie kijana wapo.
Hujafa hujaumbika, na hilo litapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hujafa hujaumbika.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Zai amekuwa mama shupavu. Tangu mlivyomleta pale tumeendelea, uchungu wake ulienda vizuri kabisa. Tumefanikiwa, amepush na tangu jana jioni ameweza kujifungua vizuri na tunaona anaendelea vizuri yeye na pamoja na mtoto.
Tunashukuru dokta.
Mtoto yuko vizuri kabisa. Hongera sana Zai.
Asante.
Yeah, na Nisa ameniambia tayari wameshakupa ushauri kwa namna ya kumnyonyesha, namna ya kumlisha mtoto huyu. Si unafahamu wewe kwamba ni miezi mingapi bila kumpa vyakula vingine?
Miezi 6.
Miezi 6. Safi kabisa. Ya, wamenihakikishia kwamba wamekushauri na namna ya kumlisha na namna ya kumtunza mtoto. Kwa hiyo pamoja na ushauri wote niliotoa, hatimaye sijamuona baba yake na mtoto ambaye ingekuwa vizuri tuwashauri kwa pamoja, maana matunzo ni ya wote wawili. Babake yuko wapi? Baba mtoto?
Yaani dokta, habari za kijana aliyempa binti yangu mimba sitaki hata kuzisikia. Kuna kijana mmoja kipofu kipofu yupo huko, ndio alitaka achafue jina la mwanangu, lakini nashukuru kajukuu kangu. Asante daktari, nashukuru akajatoka na ulemavu wowote ule.
Pole mama. Lakini upofu na matatizo mengine haiwezi kumwepusha huyu mtoto kupata malezi ya baba. Kwani huyu kijana upofu ni mwanza lini?
Yule naona laana za kwao. Mimi hata sijui story yake, namuonaga tu baba, mama mwenyewe alishafariki. Ndio huyo kijana naye ndio kipofu. Hivi anamsubiria mtoto aanze kumpapasa eti mtoto mtoto, yani huyo kijana ananikera. Kungekuwa na mlango mwingine daktari, ningetokea tu mlango mwingine. Aibu, aibu. Binti yangu kuzalisha na kipofu, yani aibu. Mtu asiyeona, aibu daktari.
Pole, lakini yule tayari ndo baba wa mjukuu wako. Kwa hiyo tunachoweza kumsaidia, mambo mengine mnaweza mkachukulia kuwa ni makubwa, hawezi kutibika, kumbe angeweza kutibika na mtoto huyu akafaidi malezi ya baba. Ningeomba mmuite kwanza nimuone huyo baba pamoja na upofu wake.
Wewe Dani. Dani, usijifanyaje usikie wakati uoni tu.
Mama.
Unaitwa huku na dokta.
Karibu kijana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Mke wako Zai amejifungua na umepata mtoto mzuri kabisa.
Asante.
Hongera sana.
Asante dokta.
Pole, nimeambiwa una shida ya macho.
Ndio macho yangu hayaoni.
Pole sana. Ilianza lini hii shida?
Nilianza toka nikiwa mdogo. Babangu huyo hapa anafahamu.
Okay, mzee, pole bwana.
Ndio.
Alianza akiwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 10.
Tangu miaka 10.
Ndio.
Basi ngoja nimchunguze tuone kama ni swala ambalo linaweza kutatulika.
Ndio, tashukuru. Tashukuru dokta. Tashukuru.
Asante. Tuone. Hiki ni kifaa ambacho tunaweza kutumia kuweza kuangalia uone macho yake kama atakuwa na shida au tatizo lake linatatulika kwa njia gani.
Ndio. Ndio.
Sasa. Kaa kwenye kiti tuweze kuchunguza. Peleka jicho kushoto. Okay. Kimsingi hili ni tatizo ambalo linatatulika.
Kweli?
Linatatulika. Bahati mbaya tu kubahatisha kupata ushauri ulio sahihi, lakini ni operation ndogo sana, inaweza kufanyika upande zote mbili na jicho likaanza kuona. Ana mtoto wa jicho.
Kwa hiyo linatoka.
Litaona.
Nashukuru sana dokta. Kijana wangu dokta.
Pole. Basi mjiandae. Matibabu haya yatafanyika kesho kutwa.
Sawa dokta, nitajitahidi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa ufupi, tatizo la Dani kijana wako amekaa na upofu miaka mingi, lakini nafikiri hamkupata tu msaada sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni tatizo ambalo kitaalamu hapa kwetu atafanyiwa upasuaji mdogo na ataona.
Nitashukuru sana dokta.
Dokta, ina maana dokta mimi naweza nikapona?
Yaani utapona na utaendelea na shughuli zako kama kawaida.
Nitafurahi sana kijana wangu akipona dokta. Nitafurahi sana.
Basi kesho kutwa hapa hapa tutamsaidia na ataona tena.
Mapema sana nitafika dokta.
Bwana Dani, utarudi tena kwenye shughuli zako kama kawaida. Hospitalini msaada hii ukimpata mtaalamu sahihi wanasaidiwa kabisa. Na yako magonjwa mengi. Mfano mtaani huku magonjwa kama tezi dume, magonjwa ya pressure na magonjwa yaliyo mengi.
Ndio.
Watanzania wengi wanakuwa wanapata ushauri labda kutoka kwa watu pembeni, lakini hawajapata ushauri wa mtaalamu. Kwa hapa kwetu Lupa unaweza ukafika katika kituo chetu hapa Aurelia, kimekuwepo hapa kwa nia hii ya kusaidia watu. Hauna haja kuhangaika huko pembeni. Pressure msiende mbali, unakwenda kliniki, unaenda kutafuta msaada Mbeya, mbali kabisa. Iwe ni magonjwa ya tezi dume, magonjwa mengine yote ambayo unayapata, baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji ufike hapo upate ushauri. Unaweza ukasaidiwa hata vile vitu ambavyo unaona Dani amekaa miaka mingi, unadhani ana tatizo ambalo haliwezi kutibika. Mwisho wa siku tumegundua kwamba ni swala ambalo linatibika. Karibuni sana.
Asante dokta.
Na tutoe elimu hii na kwa wenzetu.
Nashukuru.
Hujafa hujaumbika na hilo.
Pole baba, pole sana.
Asante wewe.
Pole sana.
Asante.
Maana kutoka shuleni nikapitia pale kwa Mama Zai. Nilikuta Mama Zai anajiongelesha sana. Nikasema Dani yuko wapi? Akasema yupo hospitalini.
Umeona?
Eh.
Kwa hiyo ndipo aliposema yuko huko hospitalini, nikaamua tu nije moja kwa moja ndugu yangu.
Yani mimi nashukuru yani kwa sababu tulikuja jana, mke wangu unajua alikuwa na mimba yangu mimi jembe.
Sasa hizi umeoa sasa hizi blaza.
Eh.
Hongera sana blaza.
Asante.
Ndio.
Tulivyokuja dokta akasema mimi nitapona, nije nifanyie operation huku, ndo kama hivi yani nimepona. Eh.
Pole sana blaza.
Asante.
Chakula umekula blaza?
Waliletea sijui vichipsi.
Chips.
Ndo ndo nikaviona vidogodogo hivi.
Umeshiba lakini? Sasa unaona blaza, nini nimefurahi. Toa hizi ngapi blaza?
Hizi usinichezee mikono Oh, ya, sasa hapo si mpaka tano hii.
Ngapi hizi blaza?
Wewe. Mimi naona wewe.
Yaani blaza nilikumiss kinoma.
Asante.
Sema blaza, mimi mfukoni mna buku. Nina buku, utachukua hata maji ya kunywa blaza.
Asante wewe.
Utakunywa hata maji ya kunywa blaza.
Asante, asante sana. Asante.
Mzee, shikamoo.
Ndio. Mwanangu jambo.
Sijambo.
Habari ya masomo?
Poleni na matatizo mzee.
Asante.
Poleni sana.
Asante.
Nashukuru afya yangu sasa imepona sasa hizi.
Mungu mwema kwa kweli.
Yuko safi.
Mungu mwema.
Yaani yuko safi kabisa.
Mwanangu dada, tumeruhusiwa.
Nashukuru Mungu jamani.
Tumeruhusiwa baba.
Inabidi leo tunatoka turudi nyumbani.
Nyato hayupo? Nyato hayupo?
Ndio yupo kule na kazi, maana turuhusu kwamba leo.
Ndio muondoke mle nyumbani.
Leo.
Sasa blaza, twende nyumbani blaza.
Asante.
Ukatuonyesha leo na shemeji blaza. Leo shemeji nimuone kabisa.
Asante wewe.
Atamfahamu hao, alikuwa anasikia sauti tu.
Lakini baba, mimi nashukuru sana yani.
Tumshukuru Mungu aliye juu, yeye ndiye aliyejua kila kitu hapa. Sio mimi tena.
Kwa sababu yani baba yani yeye umeonyesha kumjali baba, unajua kwenye hali zote yani.
Sasa maana mtoto wako ni nini?
Kweli?
Yaani mwanao akinyia kiganja utakikata?
Hamna mzee, hamna.
Wewe ni mtoto wangu, yaani kwa lolote niko tayari kupambana na wewe.
Kweli kweli.
Simona mwanangu, sasa hivi cheki. Simona.
Anaona kabisa. Yaani kwanza mimi siamini mzee. Siamini kabisa.
Amesha.
Sema tunashukuru Mungu umepona blaza.
Mungu mwema.
Twende nyumbani blaza, twende nyumbani.
Yaani mimi nataka nikakaone kasura ka mke wangu alafu wewe.
Hizi hapa.
Utafurahi na alichafua.
Asante baba.
Haya bwana.
Yani ndio mimi ndo nilikuwa natembelea hii.
Ndio bora tumia hii hapa sasa.
Yani aisee, ni da.
Twende mwanangu, twende.
Yani baba mimi siamini yani da. Yani kumbe ndo mazingira mazuri hivi huku nje yani.
Makosa vingi mwanangu.
Vingi vingi.
Da.
Umeona?
Angalia sasa.
Aisee, yani namshukuru sana Dr. Nyato yani da.
Nyata bwana, Mungu amjalie.
Afu blaza, nilipotoka shuleni blaza mimi nilikuwa ni msanii blaza kwenye kuimba. Nina video zangu nimeshutiwa humu blaza, zipo kwenye flash, utaenda kuona nyumbani.
Yani sawa, yani mimi nashukuru yani hata hii yani sidhani kama kuna haja ya kuishika yani da.
Utashika nini wakati imesha?
Ya kutupa kabisa blaza, hii ya kutupa. Tupa mwenyewe, tupa mwenyewe.
Tupa mwenyewe.
Tupa mwenyewe.
Aisee, yani mimi nimepona ni baba, mimi nashukuru baba yani da.
Hamna mwanangu, Mungu mwema. Mungu mwema.
Asante baba. Asante sana.
Pole sana blaza, pole sana.
Asante.
Da.
Sasa hizi.
Da.
Twendage sasa hivi. Je?
Kweli yani. Aisee, yani kumbe wewe ni mzuri mke wangu. Da. Yani nashukuru sana yani kwanza ulinipenda mimi na nilivyokuwa sioni.
Mimi mwenyewe siamini. Hivi unaona kweli au masiala?
Naona we.
Kweli? Kama unaona kwenye pua nimevaa nini?
Sio afu wewe unanichora wewe. Wakati umevaa kipini hiki wewe. Aisee.
Kumbe kweli unaona jamani.
Naona nikaona na zawadi ulionipa hii yani da. Nashukuru sana yani.
Ila kweli Mungu mkubwa jamani.
Nashukuru sana mke wangu. Nipe nimuone hata mwanangu. Na venyewe njoo kwa baba yake, baba aona chacha.
Nenda kwa baba.
Aisee. Yani kumbe sote mke wangu.
Ni kama naota eti.
Kumbe kweli amechukua aka kapoa kangu aka. Afu wewe.
Da.
Sasa sijui tumwite nani mtoto sasa ni da. Kwa nini wa kiume?
Ela wa kiume.
Tumwite nani mtoto mke wangu?
Nakusikiliza wewe mume wangu.
Basi huyu kuna nyimbo ya msanii mimi naipendaga, tumwite Rayvanny huyu.
Mbona jina baya hilo jamani? Na ile Rayvanny mwenyewe anajishaua yule na ile.
Basi Mbosso.
Kidogo Mbosso.
Kwa hiyo mtoto tutamwita Mbosso.
Aitwe Mbosso.
Mbosso kani huyu? Mama yuko wapi? Maana yani tumekuja tu na baba hapa, baba akasema tu aondoke, alafu sijui mama yuko wapi yani.
Mama yuko ndani.
Yuko ndani?
Ngoja nimuite.
Sawa.
Mama. Mama. Njoo muone mume wangu anaona.
Anaona?
Anaona ndio mama, ni anaona, anaona kila kitu.
Ngoja nije nishuhudie. Baba karibu.
Yani asante.
Unaona?
Anaona kabisa mama, anaona.
Mkwe wangu.
Nashukuru mama.
Jamani, Mungu yupo pamoja nawe.
Nashukuru kwa kila kitu mama.
Ila jamani, Mungu, taficha wapi sura yangu hii?
Hujafa hujaumbika, na hilo litapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hujafa hujaumbika, na hilo litapita. Usikate tamaa, usivunjike moyo.
Naona giza, giza, naona giza. Naona giza, giza, naona giza. Naona giza, giza. Mimi kipofu naona giza. Nani mwingine kuniongoza? Maisha yangu yote giza. Nani mwingine kuniongoza? Changamoto nazopitia, maumivu ninaugulia.